Na ningependa tukaweze kuangalia maneno haya ambayo Yesu Kristo mwana wa Mungu Mwokozi wetu aliyasema dakika zile za mwisho mwisho kabisa katika ulimwengu huu. Ningependa tukaweze kujifundisha na tukaweze kuelewa na kusikia vile Yesu alivyosema. Na maneno hayo tunayapata katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 17. Tunaanzia mstari wa kwanza wa hiyo Yohana Mtakatifu 17. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimekutukuza ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya ninayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu.
Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako tena nitawajulisha. Nami naliwajulisha jina lako tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya mwisho ambayo Yesu aliyasema kabla hajaenda ili akasulubishwe. Maneno haya ni maneno mazito mpendwa, ni maneno ukiyasikiza unaweza hata ukalia machozi ukikumbuka Mwokozi wetu Yesu Kristo, mambo yale aliyopatana nayo baada ya hapa, kwa sababu ili mimi na wewe tukaweze kuokolewa. Anasema kwamba nalipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda, ila hakuna hata mmoja wao aliyepotea, ila tu yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na vile vile anaendelea kusema ya kwamba haombi ya kwamba watoe katika ulimwengu. Hivyo ndivyo anavyoomba. Siombi ya kwamba mimi siombi ya kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu, kwa sababu alijua yule mwovu yuko, na kwa hiyo angemwomba Baba wa mbinguni kabla hajaenda, ili Baba akaweze kujua sasa ameondoka na yeye ndiye aliyekuwa nao. Na neno linatudhihirishia kwamba aliwachunga wote aliopewa na Baba, wote aliokuwa nao aliwalinda, isipokuwa tu yule mwana wa upotevu kama yule Yuda Iskariote aliyemsaliti, alikaa nao. Na anasema kwamba jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Unaona, sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa pia na wao. Anasema kwamba kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Watakaswe katika kweli. Akaendelea Yesu kusema kwamba anaongea na Baba hapa, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Ulimwengu ukaweze kusadiki. Katika maneno haya ambayo Yesu aliyaongea wakati huu, neno lile ambalo huwa ninalishika sana ni lile ambalo anasema kwamba siombi ya kwamba uwatoe katika ulimwengu huu, ingawa nimeondoka, ingawa Baba ninakuja. Kwa sababu anasema maneno hayo aliyasema na akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anawaandaa wanafunzi wake ili wakaweze kuwa na umoja aliyowafundisha, ili wakaweze kuwa na neno alilowafundisha. Neno lile alilowafundisha likakae ndani yao, likawatunze, wakayatunze maneno ambayo walifundishwa.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na akaongea maneno haya, na alipomaliza akaenda akaingia katika bustani ili ya Kedroni, na hapo Yuda akawa ameandaa kikosi cha askari, wakaja wakamshika, kwa sababu ilikuwa ni sheria ya wakati huo. Wakati wa Pasaka mtu mmoja angeachiliwa na mwingine angekufia watu, angekufa kwa niaba ya watu. Na kwa hiyo Yesu akasulubishwa, na kutokana na hapo tukapata wokovu. Ni maneno mazito, ni maneno ambayo yanahitajika kila Mkristiano ambaye anampenda Mungu akayawaze sana maneno haya, akaijali sana kazi ya msalaba, akaikumbuke kazi ile ambayo ilifanyika pale msalabani, akakumbuke ya kwamba wokovu uligharamikiwa, ya kwamba mambo haya yote Yesu aliyapitia si kwa sababu alitenda dhambi, lakini aliyafanya mambo haya ili sisi tuwe huru katika dhambi, kwa sababu sisi ndiyo tuliomwasi Mungu. Lakini Yesu Kristo akaja kuleta upatanisho wa mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo kila Mkristiano anahitajika sana alitunze neno lile ambalo alifundishwa, kwa sababu katika hali hiyo hilo neno litamfikisha uzimani. Acheni tuombe. Tunakuabudu Baba Mungu wa mbinguni kwa sababu ya neno lako wakati huu Mfalme. Jehova, tulikuwa tunayakumbuka maneno ya mwisho kabisa ambayo Yesu Mwokozi wetu aliyasema wakati alipokuwa hapa duniani, kwa sababu haya ndiyo maneno aliyoyasema Kristo akaenda akasulubishwa. Tusaidie Mungu kulipenda neno lako na kulilinda lile neno ambalo tulifundishwa. Tusaidie kuujali wokovu na kuheshimu wokovu Bwana, na vile vile kuheshimu njia ya msalaba. Wakati huu Mungu na majira haya, ningependa nikaweze kumweka msikilizaji wangu popote pale alipo mikononi mwako. Jehova, ukaweze kumtembelea na kumtendea kwa sababu wewe ni Mungu. Neno hili linapoingia katika mawazo ama katika masikio ya kila mtu ambaye atasikia neno hili, likaweze kuleta mabadiliko, likaweze kubomoa mjengo uliojengwa na shetani na likajenge mjengo mwingine mpya katika maisha ya watu wa Mungu. Bwana, katika jina la Yesu. Hakuna njia ingine isipokuwa Kristo Yesu, yeye aliyekufa kwa sababu ya dhambi zetu, yeye aliyesulubishwa ili tukapate upatanisho wa Mungu na wewe, wa mwanadamu na Mungu, yeye aliyedharauliwa ili Bwana tukaweze Mfalme kuondolewa aibu zetu. Wakati huu Mungu, tusaidie kuliweka neno lako, tusaidie Bwana kukua katika kiwango kingine kupitia neno lako Bwana. Ninakuabudu Mungu na ninasema ni asante. Neno hili Mungu acha likaweze kukaa ndani ya mawazo yetu na mioyo, na likaendelee kutuinua na kutusimamisha. Tunakushukuru kwa sababu ya kutupa mwanao. Tunakushukuru kwa sababu ya wokovu. Tunakushukuru kwa sababu ya kipawa cha Roho Mtakatifu wa Mungu.
Bwana, tunakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu. Neno lako limesema kwamba Yesu Kristo hakuomba ututoe katika ulimwengu, lakini utulinde na yule mwovu, kwa sababu yeye ndiye mfalme wa ulimwengu huu na yuko nasi na anajaribu usiku na mchana, Bwana, atakavyo ona ya kwamba hata wateule wameikosa njia ya mbinguni. Kwa hiyo ni wewe tu Bwana utusaidie, ni wewe tu Mungu utulinde na yule mwovu, my Father, kwa sababu ufalme ni wako. Usitutie katika majaribu Mungu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa sababu ufalme ni wako sasa na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba, amen.